Ni Jumamosi ya Oktoba 8, 2016. Habari za wakati huu na karibu katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Tukianza na habari Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo amehutubia katika tamasha la madhehebu ya Bohora ambayo yanafanya maadhimisho ya dunia ya sikukuu ya mwaka mpya wa Kiislamu jijini Dar es Salaam. Taarifa ya Ikulu inasomwa hapa studio na Joyce Shebe.
Maadhimisho hayo yamewaleta nchini wafuasi zaidi ya 30,000 kutoka nchi mbalimbali duniani na kuongozwa na kiongozi mkuu wa madhehebu ya Bohora duniani Mtukufu Dr. Saidna Mufadal Saifuddin Sahib Tus. Akihutubia wafuasi wa Bohora katika msikiti wa Hakim uliopo Upanga jijini Dar es Salaam, Rais Magufuli amemshukuru kiongozi mkuu wa Bohora kwa kukubali kufanya maadhimisho ya mwaka mpya wa madhehebu hayo hapa nchini, na amewashukuru na kuwapongeza wafuasi wa madhehebu hayo kwa kukubali kuja hapa nchini na kukaa kwa siku zote za maadhimisho, yaani kuanzia Oktoba 2, 2016 hadi pale Oktoba 11 watakapomaliza.
Siku ya leo ni siku ya maombi, na mimi nimeshukuru kwa niaba ya nchi yangu kusanyiko hili kufanyika hapa. Endelea kuiombea Tanzania, endelea kuiombea East Africa Community, endelea kuombea Afrika, endelea kuombea dunia nzima, ili tuwe na umoja, upendo na amani, na tushikamane katika upendo kutokana na mitume wetu ambao leo tunaadhimisha siku yao muhimu, ambao walitufia kwa ajili ya maendeleo ya dunia nzima.
Rais Magufuli amewapongeza viongozi na wafuasi wa madhehebu ya Bohora kwa kutumia maadhimisho hayo kuhimiza amani, upendo na mshikamano, na pia amewashukuru kwa kushiriki katika maendeleo ya kijamii na kiuchumi, ikiwemo mchango wa dola za Marekani 53,000 zilizotolewa na kiongozi mkuu wa Bohora kwa serikali ya Tanzania kwa ajili ya kuchangia kampeni ya utengenezaji wa madawati. Aidha, Rais Magufuli amewakaribisha wafuasi wa Bohora duniani kuja kuwekeza hapa nchini katika sekta mbalimbali zikiwemo kilimo, uvuvi, misitu, mifugo, madini na gesi, kwani soko la uhakika lipo ndani ya nchi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC yenye watu takribani milioni 400.
Mkusanyiko wa watu waliokuja hapa wa dhehebu la Mabohora, baada ya shughuli hii tunawakaribisha kuingia pia katika shughuli ya biashara. Nasema kwao kwa pamoja tunawakaribisha sana Tanzania muwekeze, kwa sababu Tanzania ni mahali salama. Lakini ningependa sana kufanya biashara na uwekezaji kutoka kwa watu hawa kwa sababu wana hofu ya Mungu.
Kwa upande wake, kiongozi mkuu wa madhehebu ya Bohora Dr. Saidna Mufadal Saifuddin Sahib Tus amemshukuru Rais Magufuli kwa kuungana na wafuasi wa madhehebu ya Bohora katika maadhimisho hayo, na amesema wafuasi wote wa Bohora wanahimizwa kushirikiana na mamlaka zilizopo katika nchi wanazoishi, kuwa raia wema na kufuata sheria.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amewataka wanaotaka kuwekeza katika sekta ya viwanda nchini kujitokeza na kutumia fursa hii kutokana na kuwepo kwa eneo kubwa ambalo limetengwa kwa ajili ya ujenzi wa viwanda ili kuongeza mapato na ajira nchini. Rahel Chizoza yeye ametuandalia taarifa ambayo inasomwa hapa na Salum Mwenye Mkuu.
Ule usemi wa kidole kimoja hakivunji chawa umewakusanya na kuwaunganisha wanawake wanaofanya biashara katika eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam, ambao wameunda umoja wa kujikwamua kiuchumi unaofahamika kama Juwabika. Kupitia umoja huo ambao umezinduliwa na Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, amewataka wafanyabiashara hao kuongeza juhudi ili waweze kujitegemea na kujijengea heshima ndani ya jamii.
Hili la msururu wa kodi si nyie peke yenu, hata wafanyabiashara kubwa nao wanalia hivyo. Kuna msururu wa kodi, tumelizungumza serikalini, tumewachia Wizara ya Fedha, TRA na wengine wanaohusika wakae kitako walifanyie kazi, waone jinsi watakavyorahisisha mzigo wa kodi.
Naye mke wa rais mstaafu wa awamu ya 4 Mama Salma Kikwete Amesema wanawake ni miongoni mwa walipa kodi wazuri, huku naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii Dr. Hamisi Kigwangalla akiahidi kuwa msemaji wa wanawake.
Ninaamini wanawake ninyi ambao ni wafanya biashara kutoka eneo la Kariakoo mnaingiza mapato makubwa sana ndani ya nchi yetu hii.
Mambo ya wanawake yakisemwa na sisi wanaume yanaweza yakawa na tija zaidi kuliko mkiyasema nyie wenyewe peke yenu, kwa sababu wanaume wengi wanaweza wakayachukulia kama ni mambo ya wanawake tu na hivyo sio yao.
Mwenyekiti wa wafanyabiashara hao Mwanamvua Kinanda naye akaeleza changamoto zinazowakabili.
Kuachiwa machinga kupanga bidhaa zao mbele ya maduka yetu, ili hali wao hawalipi kodi yoyote, hivyo bidhaa zao kuwa za bei ya chini na za kwetu madukani kukosa wanunuzi.
Kwa upande wake, serikali imeeleza kuwa tayari baadhi ya changamoto hizo zimeanza kufanyiwa kazi ili kuwaboreshea mazingira ya kufanyia kazi.
Hongereni sana wanawake na wajasiriamali wanawake, kwa muonekano huo tu mnaweza. Waziri wa Maji na Umwagiliaji Injinia Gerson Lwenge ameuagiza uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza kuhakikisha mradi wa maji safi ambao unasimamiwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira MWAUWASA mkoani Mwanza unakamilika kwa wakati. Mwanza, Sara Onesmo ametuandalia taarifa ambayo inasomwa hapa na Othman Mkwanda.
Wilaya ya Ukerewe ni moja kati ya wilaya saba za mkoa wa Mwanza ambayo ina visiwa 38 katika ziwa Victoria, huku visiwa 15 vikiwa ni makazi ya watu ya kudumu na visiwa 23 vikiwa ni makazi ya muda mfupi. Waziri wa Maji na Umwagiliaji Injinia Gerson Lwenge anawasili katika halmashauri ya wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza na kutembelea miradi miwili mikubwa ya maji inayotekelezwa na halmashauri hiyo ambayo ni mradi wa maji vijijini na mradi wa maji mjini ambayo haijakamilika.
Sasa hivi serikali imeanza kutoa fedha na tumeshaleta fedha Ukerewe, lakini hawakutumia inavyotakiwa. Sasa ndugu zangu, kwa kweli kama kuna kitu ambacho Ukerewe mkakosa fedha ni kutumia maelekezo ya wizara.
Estomin Chai ni mkuu wa wilaya ya Ukerewe, anaeleza changamoto ambazo zinakwamisha mradi huo.
Mkandarasi kufunga gate valve kwenye maeneo yote muhimu ya mradi pamoja na air valve kama inavyoonyeshwa kwenye ramani, yakiwemo maeneo ya Bulamba na Katungu, Kakerege na Nsio na Ntare na Nebuye.
Injinia Edward Kazimoto ni mshauri kiongozi wa mradi wa maji safi na usafi wa mazingira. Yeye ana kauli tofauti juu ya kile kinachodaiwa kusuasua kukamilika kwa mradi huo.
Mradi unapokuwa katika changamoto ya kwanza kufanya kazi, unarudishwa kwa watumiaji. Watumiaji wanapotumia wanaanza kuona kasoro, na zile kasoro zinataarifiwa kwa mshauri na mkandarasi.
Nini matarajio yao wakazi wa Ukerewe mara baada ya mradi huo kukamilika?
Baada ya huu mradi kukamilika, watu wengi wamefarijika sana kwenye huu mradi, maana sasa wakina mama
katika familia akina mama ni changamoto kutopatikana kwa maji, anaweza akatoka leo hadi miezi mitatu. Sasa hiyo ni changamoto kwa watu kuwa wanatafuta maji kila kukicha.
Mradi huo wa maji safi na usafi wa mazingira wa Ziwa Victoria awamu ya pili unaojengwa wilayani Ukerewe mkoani Mwanza, ambao umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 10, unatarajia kuhudumia asilimia 70 ya wakazi wa mji wa Nansio.
Baada ya kutoka mkoa wa Mwanza, na sasa tuelekee mkoani Mtwara, ambapo huko tunaambiwa kwamba wanafunzi wa shule ya sekondari ya Mustafa Sabodo iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Mtwara wako hatarini kudhuriwa na wanyama wa porini pamoja na kuibiwa vifaa vyao kutokana na shule hiyo ambayo imezungukwa na vichaka kukosa uzio. Taarifa ya Juma Mohamed kutoka Mtwara inasomwa hapa na Gwalugano Mwakalobo.
Wakizungumza na Clouds TV shuleni hapo, baadhi ya wanafunzi wamesema mara kadhaa wamewashuhudia wanyamapori wakiwemo chui na nyoka, huku wengine wakidai kuwa wamewahi kuingiliwa na mtu asiyemfahamu wakiwa bwenini.
Ukosefu wa uzio katika shule yetu unaweza kupelekea matatizo mbalimbali kama vile kusogea kwa wanyama wakali, wanyama wakali wakali wa msituni kusogea maeneo karibu na shule na kupelekea uovu.
Hofu kwa wanafunzi.
Kunakuwa na ingiliano na wavulana wanakuwa wanaingilia nani shule nani katika mabweni, wanakuwa wanaingia mpaka ndani. Nakumbuka kuna mwaka mmoja waliwahi kuingia mpaka ndani, tukakabidhi na kwa walinzi.
Mkuu wa shule hiyo Hamza Fujo anaeleza baadhi ya changamoto nyingine wanazokabiliana nazo ikiwa ni pamoja na upungufu wa walimu na vyumba vya walimu, huku waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Joyce Ndalichako akiwataka wanafunzi hao kuongeza bidii katika masomo ili waweze kufaulu na kutumia vizuri rasilimali za serikali zinazowekezwa katika elimu.
Changamoto ni pamoja na upungufu wa walimu hasa kwa masomo ya sayansi, upungufu wa mabweni mawili ya kulala wanafunzi, moja wasichana na moja wavulana, upungufu wa nyumba za walimu zilizopo ni kwa ajili ya familia 7 tu, kiasi ambacho inasababisha walimu wengi waishi nje ya shule.
Kuna watu wengi ambao wanachezea nafasi ya elimu lakini baadaye wanaijutia. Lakini niwaambie wanangu, hii nafasi inakuja mara moja tu. Ukiondoka umeondoka. Sasa unaondoka na nini? Hapo ndio najua wewe mwenyewe uliwekeza nini, kwa sababu hata wanasema kwamba hata maandiko unavuna kile ulichokipanda.
Waziri huyo wa elimu yupo mkoani Mtwara katika ziara ya siku mbili kwa ajili ya kukagua miradi mbalimbali ya elimu inayotekelezwa katika shule mbalimbali za msingi, sekondari na vyuo, ambapo kesho anatarajiwa kutembelea chuo cha walimu Kitangali.
Na tamasha la kusaka vipaji linalojulikana kama Nani Kapenya Nani Kanasa ambalo linaendeshwa na Clouds Media limetajwa kuwa suluhisho la ukosefu wa ajira kwa baadhi ya vijana. Rachel Chizoza amekuandalia taarifa hii ambayo inasomwa na Gwalugano Mwakalobo.
Burudani inayoambatana na kusaka vipaji inayojulikana kama Nani Kapenya Nani Kanasa leo imetua kwa wakazi wa Mburahati wilayani Kinondoni jijini Dar es Salaam na kuendelea na zoezi la kusaka vipaji. Mmoja wa mashabiki wa tamasha hilo, Omari Platinum, amesema huenda likawa suluhisho kwa vijana wanaopenda kujitokeza kushiriki fursa zinazojitokeza kwenye maeneo yao.
Ukizungumzia masuala ya nani kanasa nani kapenya, pia ni fursa kwa vijana wetu ambao wako mtaani, kwa sababu ukiangalia mziki kama Wasingeli haupewi nafasi sana, lakini tunachoshukuru kwamba Clouds wameliona hili na wakaamua wape vijana watumie nafasi.
Baadhi ya washiriki wa tamasha hilo nao wakazungumza na Clouds TV.
Mimi hapa nimetunga kitu, nimetunga na nimekuja kifanya na kimewini. Sijatoa kitu papala papala. Nimetunga, nimeandika mistari na nimekuja kufanya kitu na kimewini, na namshukuru Mungu.
Kiukweli mimi nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu kiukweli nizidi kupenya, nizidi kuvuma ndani ya Clouds kiukweli. Ndio maana nafumba macho huku namuomba Mwenyezi Mungu. Sababu Mungu ndo kila kitu, Mungu ndo kanileta mimi duniani, Mungu ndo kanishusha.
Miongoni mwa waburudishaji kwenye tamasha hilo ni nguli wa muziki wa taarab Malkia wa Mipasho Khadija Kopa, ambaye amezungumzia tamasha hilo na muziki wa singeli.
Vijana wanapata fursa kuonyesha vipaji vyao, ni kitu ambacho kitawasaidia wenyewe baadaye. Kwa hiyo ni kitu kizuri, ila wasiugeuze huu mziki wameufanya kama mziki wa kihuni. Sio mziki wote, sio mziki wa kihuni, ila kutokana na vitendo tunavyovifanya sisi wenyewe ndio unaofanya mziki unaonekana wa kihuni.
Tamasha la kusaka vipaji la Nani Kapenya Nani Kanasa bado linaendelea kuja karibu na wewe. Usikose kusikiliza Clouds FM na kutazama Clouds TV ili kujua zamu ya mtaa wako ni lini.
Nani Kapenya Nani Kanasa. Taarifa hiyo inatufikisha mwisho wa habari Tanzania na kutupeleka moja kwa moja kuangalia jicho la mwewe limeruka katika maeneo gani leo.
Kutoka Dar es Salaam hadi Arusha, umbali wa kilomita 650, jicho la mwewe linatua mahali kituo hiki cha daladala maarufu kama Vifodi na kujionea hiki. Hili unaloliona hapa ni bango linalokukaribisha katika kituo hiki cha daladala Kilombero. Umeyasoma hayo maandishi eh? Kama umeshindwa kusoma, mwewe anakusomea. Yaani limeandikwa hivi: kituo cha daladala Kilombero. Unachokiona kwenye bango hili kinaakisi mazingira ya kituo hiki cha Vifodi kinachotegemewa sana na wakazi wa jiji la Arusha. Lakini cha ajabu hapa, badala ya abiria hao kupata huduma bora, wanachokiambulia kuanzia asubuhi hadi jioni ni vumbi tu, mtindo mmoja. Unaona eh? Mwewe anawauliza wahusika, yako wapi mabadiliko ambayo wahusika mnayahubiri kila siku? Nini kinakwamisha kukarabati miundombinu kituoni hapa? Kama leo hali iko hivi, Je, siku mvua ikinyesha hali itakuwaje? Yaani hapa hakuna mpangilio wa maegesho, hakuna vibao vya kuonyesha mwelekeo wa vifodi wala nini. Je, kwa abiria wanaofika Kilombero kwa mara ya kwanza, si ndio mnawapoteza kabisa wasione hata wanapokwenda? Moja ya sifa za jiji la Arusha kama anavyojua mwewe ni usafi. Sasa kituo hiki kimekumbwa na nini? Yaani hapa baridi lao, jua lao, uchafu wao, vumbi lao. Jamani, abiria wanaotumia kituo hiki wamewakosea nini yenye wahusika? Kutoka kituo cha vifodi Kilombero, mwewe amewaonyesha tu, wala hana shida, hana neno, hana bifu na mtu. Na huyo.
Naam, hilo ndio jicho la mwewe. Tupate mapumziko mafupi, punde nitakuletea habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.